Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Akizungumza na wanahabari huko ofisi ya Tume Maruhubi mkoa Mjini Magharibi, Hamid amesema Tume ya Uchaguzi Zanzibar tayari imeshakamilisha taratibu zote zitakazowezesha wapiga kura kupiga kura bila ya usumbufu.
Vifaa vyote vinavyohusika na kazi ya kupigisha kura vimeshapatikana na vimekwisha sambazwa katika vituo vyote vya kupiga kura Unguja na Pemba. Uchaguzi huo utatanguliwa na upigaji kura ya mapema ambao utafanyika kesho Jumanne tarehe 27 Oktoba ya mwaka huu. Wapiga kura watakaohusika na upigaji kura mapema ni kama ifuatavyo. Kwanza, wasimamizi wa uchaguzi. Pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume, na sita, wapiga kura watakaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi, yani siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, naomba ifahamike kuwa katika kila eneo la kupiga kura, yani polling center, kutakuwa na kituo kimoja tu kitachopangwa kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Aidha, tunawajulisha wananchi kwamba vituo vingine katika eneo la kupiga kura hapo kesho vitafungwa na watendaji wa uchaguzi hawatakuwepo. Pia vituo hivyo havitakuwa na masanduku ya kupiga kura wala kura zenyewe. Kura kwa kesho zitakuwa kwa idadi maalum kuwatosheleza wapiga kura waliopangwa kupiga kura mapema tu. Tunasisitiza kwamba kwa kuwa kesho hakuwa na daftari la wapiga kura katika vituo vyote, wananchi hawatakiwi kwenda vituoni kwa kupiga kura isipokuwa kwa wale tu ambao orodha yao imewekwa vituoni kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Pamoja na maelezo niliyotangulia kueleza, mambo yafuatayo yanahitaji kuzingatiwa kwa wapiga kura wote. Nayo ni: kwanza, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu upigaji kura utafanyika katika vituo vyote vya kupigia kura ambavyo kila kimoja kitakuwa na wastani wa wapiga kura 450. Wapiga kura wote watapiga kura siku hiyo isipokuwa wale ambao watakuwa wamepiga kura ya mapema. Mpiga kura yote aliyekwisha piga kura ya mapema ataijaribu kutaka kupiga kura mara ya pili, akigundulikana atachukuliwa hatua za kisheria.
Aidha, mwenyekiti huyo ametoa ufafanuzi wa kutangaza matokeo kwa wagombea watakaoshinda katika chaguzi hizo.
Kazi ya kujumlisha hesabu ya kura kwa wagombea wa uwakilishi na udiwani itafanyika katika vituo maalum vilivyoainishwa katika kila jimbo. Katika vituo hivyo wagombea wote watakaoshinda katika chaguzi hizo, yani uwakilishi na udiwani, watatangazwa na wasimamizi ya uchaguzi wa majimbo husika. Kazi za kujumuisha hesabu za kura kwa wagombea urais wa Zanzibar zinafanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria, na ni Tume ya Uchaguzi peke yake ndiyo yenye mamlaka ya kumtangaza mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar baada ya kuthibitisha matokeo ya mshindi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.